Ukiangalia kijiografia kwenye eneo hili la shule ya sekondari ya Miteja ni sehemu ambayo kuna changamoto za maji sana. Ukiangalia ni sehemu ambayo ili wanafunzi waweze kupata maji ni mabwawa mabwawa ambayo ni collection ya maji ya mvua. Hasa kiafya, na sisi tunafanya shughuli zote hizo za mazingira kina masuala ya afya, tukaona si vyema ili wanafunzi waweze kupata mazingira mazuri ya kusoma, lazima pia wawe na uhakika wa maji. Ndio maana tulipata ufadhili wa kujenga tenki hilo la maji la lita 50,000 na tukaweza kulijenga na kulimaliza, na sasa hivi maji yapo ya kutosha, wanafunzi wanaendelea kutumia maji, lakini sio wanafunzi tu, pamoja na walimu kwa ujumla. Ndio.
Naitwa Mwalimu Selemani Mohamed Msofe, ni mkuu wa shule ya sekondari Miteja. Katika shule yetu tulikuwa na changamoto kubwa ya swala la maji, lakini tupata wazo la kuona kwamba namna gani ambavyo tunaweza kukabiliana na changamoto ya maji. Tukajaribu kushauri kuandika proposal, ambapo baadaye tulivyoandikia watu wa TCRS walikubaliana na sisi na baadaye wakatuletea mradi wa tenki la lita 50,000 ambao lilijengwa katika shule yetu. Mpaka sasa ni msimu wa tatu tunalitumia tenki hili ambalo lina ujazo wa lita 50,000. Maji haya huwa yanatusaidia sana, kwani tunatumia kama maji ya kunywa, kwa sababu angalau tuna baadhi ya maji ambayo sio hakika tunaendelea kutumia kwa shughuli zingine. Lakini maji haya pia yanatumika kwa ajili ya usafi, chakula cha wanafunzi na kuimarisha afya za wanafunzi. Binafsi nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu hawa kwa kubali kuja kutuwekea tenki hili, lakini bado niendelee kuwashukuru na kuwaomba kwamba kuna miradi mbalimbali waendelee kuungana na sisi kuunga juhudi zetu katika kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora kwa wanafunzi wetu kwa kupata mradi huu ambao miradi mbalimbali ambayo inahamasisha wanafunzi kuwepo katika mazingira ya shule na kupunguza msongamano wa shughuli nyingi za kwenda kusomba maji sehemu za mbali wakati maji yapo hapa jirani. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia awamu ya sita kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa majengo ya Uviko 19 ambayo yamejengwa katika shule hii, ambayo ni majengo ya kisasa sana, ni majengo bora sana ambayo binafsi naona wanafunzi wamehamasika kwa madarasa yale. Na kama mkuu wa shule nilifikiri kwamba ili kuendelea kutoa hamasa kwa wanafunzi, niliamua kuweka wanafunzi wa kidato cha kwanza ili waendelee kuwa na ari ya kuona kwamba wametoka katika mazingira tofauti na haya ambayo wapo nayo sasa. Hali hii ya majengo haya niseme kwamba imepunguza kabisa swala la uhaba wa vyumba vya madarasa katika shule yetu. Tuna changamoto ya baadhi ya miundombinu kama jengo la utawala, hostel ya wanafunzi na jengo la maabara, lakini naamini kwamba kwa kasi ambayo serikali inaenda nayo hatuna muda mrefu pengine hata tutayasahau. Lakini pia napenda kushukuru jamii inayotuzunguka kwa michango mbalimbali ya kuboresha miundombinu ya shule yetu kama unavyoona.
Na pengine kuto kuwepo kwa umeme labda katika shule yetu hii kunakuwa kunakwamisha vipi shughuli zenu kwa?
Swala la umeme ni kilio kikubwa hapa Miteja Sekondari, linatukwamisha sana haswa kitaaluma, kwani tunalazimika kwenda kufanya huduma za kuchapisha mitihani, kuchapisha taarifa mbalimbali za wanafunzi kutoka hapa kusafiri mpaka njia nne, wakati mwingine masoko. Swala ambalo kama tungekuwa tuna umeme wa uhakika tungekuwa tuna uwezo wa kutoa mitihani mingi kwa ajili ya kuwapima wanafunzi, lakini pia kuitoa kwa haraka kwa sababu tutakuwa tuna vifaa vya umeme ambavyo vitakuwa vinarahisisha kuchakata matokeo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeme katika kipaumbele ama kilio kikubwa sasa hivi cha Miteja, pamoja na changamoto zingine ambazo ndogo ndogo zipo, ni swala kubwa la umeme.
Na kuna dalili zozote labda pengine ulifuatilia?
Tulifanya jitihada za kwenda TANESCO kwenda kuomba watuunganishe na umeme, lakini ni muda mrefu sasa. Hata mwaka 2019 tuliamua kumwalika meneja wa TANESCO wilaya ya Kilwa ili aje aone hali yetu na kuona kwamba jinsi gani atakayofanikisha. Alituahidi kwamba atatuletea umeme, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba transformer ambayo ipo inayosambaza umeme ipo kilomita 1 kutoka shuleni kwetu na nyingine iko kilomita zaidi ya 7 kutoka katika shule yetu. Kwa hiyo niliambiwa kwamba kuna mchakato unaofanya wa aidha kutuletea transformer ndogo ama kuongeza nguzo katika umeme mkubwa ulioelekea mtoni ili kutufikishia umeme. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia na bado nimeendelea kumtumia mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa bodi kuendelea kuhamasisha na kuchagiza ili angalau tupate umeme na kuiboresha elimu katika shule ya sekondari Miteja. Tu kwamba kwa Miteja ilipotoka hadi sasa hapa tulipo, Miteja inafanya vizuri, inapanda taaluma siku hadi siku, na ni kutokana na kuimarisha hii miundombinu ambayo ipo. Changamoto ambazo zinaturudisha nyuma kidogo tusifikie malengo ni wanafunzi kukaa mbali, kama nilivyosema kwamba hatuna hosteli na wanafunzi watembea zaidi ya kilomita 14 kuja shuleni, 14 kurudi majumbani kwao, jambo ambalo linatukwamisha. Na ukija kuangalia masuala ya umeme, vitu kama hivyo ambao naamini kwamba kadri tunavyozidi kwenda Miteja inabadilika kuwa Miteja mpya mpaka sasa.
Na sasa hivi hamna jengo lolote la hostel. Lilikuwepo au halipo kabisa?
Tulikuwa na jengo la hostel, lakini jengo lile limekuwa ni chakavu na kimatumizi halifai tena, kwa tumelizuilia